Mheshimiwa Majaliwa, kwanza hongera kwa zoezi la kuweza kupiga kura.
Nashukuru sana, nimepata nafasi yangu ya msingi kabisa ya kuchagua kiongozi ninayempenda ili aweze kuliongoza taifa hili. Lakini kwa hapa kwenye kata yetu Nandagala, mbunge alishapita bila kupingwa, lakini pia diwani wetu pia alishapita bila kupingwa. Kwa hiyo kura ndio ipiga ni moja tu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tuko hapa tukiwa salama. Tunatambua wako wenzetu walio na maumivu, wako hospitali, wamelala majumbani, lakini tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa afya njema, waendelee na shughuli zao. Kwa wale ambao wanaweza wakaletwa, wanaweza kuletwa, kwa sababu pia nimeona hapo utaratibu ni mzuri. Wazee, wamama wajawazito, wamama wenye watoto, lakini pia wenye afya ambazo wanaona hawezi kusimama muda mrefu, wanaruhusiwa, wanaongozwa na kiongozi mwongozaji pale mbele. Lakini wapongeze pia wasimamizi wa kituo, inaonekana wamejipanga vizuri, wameratibu jambo lao vizuri, na niwashukuru pia hata wananchi wanatambua umuhimu wa amani. Kila mmoja amekuja na tumejipanga mstari wote, tumefuata taratibu, miongozo ni mizuri. Tumeona upande wa pili kuna kundi kubwa la mawakala. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kazi yake kwa utulivu. Jambo hili ambalo tunaliona leo nchini na hasa ambalo nimeliona hapa Nandagala la utulivu, watu wanakuja, wanasimama kwenye mstari, wanaingia ndani, wanapata maelekezo, vitambulisho vinahakikiwa, ni jambo la kujivunia. Amani kwetu bado ni tunu ambayo hatutakiwi kuidondosha chini ikaharibika. Na tunaona pia watu wanakuja hapa warika mbalimbali, wako ambao wanahitaji hasa kutunzwa, lakini wana uhakika wanapokuja hapa kwamba zoezi hili litapita kwa amani na usalama. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa Watanzania, tuendelee tukapige kura leo siku nzima mpaka saa 10, wanao uhuru wa kupiga kura. Tujitokeze tupate viongozi wa ngazi zote, rais, diwani na mbunge, ambao pia ndio watatuendelea kutuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na hili kwetu ni jambo la kulikumbuka, na nafasi hii ni muhimu sana, kwa sababu ukikosa leo tarehe 28 hutaipata tena kwa miaka 5. Kwa hiyo bora ujitokeze, ufanye maamuzi, uridhike kwa moyo wako na mapenzi yako kwamba nimechagua kiongozi. Wakati wote utakapokuwa unafanya shughuli zako za maendeleo, jua kwamba kiongozi uliyemchagua ndiye pia anaratibu shughuli zako za maendeleo.
Mheshimiwa Majaliwa, kwa takriban miezi miwili mmeshiriki kampeni kwa kutoa elimu na kunadi ilani na sera za chama, lakini pia vile vile wananchi wamejitokeza katika mikutano mingi kusikiliza sera za vyama. Unatoa wito gani kwa Watanzania wote ambao hadi hivi sasa bado hawajajitokeza, wangali majumbani kwao kwa ajili ya kupata haki yao ya msingi?
Kwa kuwa kila Mtanzania alipata nafasi ya kusikiliza sera mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali wa ngazi mbalimbali kwa kipindi cha miezi miwili, tumeshakamilisha jana. Kwa leo ni siku ya kuamua. Kwa hiyo naamini kila mmoja tayari ana maamuzi yake. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wale wote ambao bado hawajaja, wajitokeze, wasiiache siku ya leo, waje wafanye maamuzi. Tunaamini kila mmoja amepata elimu, kila mmoja amepata kuchagua sera anaoona inaweza kumletea maendeleo. Kwa hiyo fursa hii bado kwao ni muhimu sana. Kwa hiyo wote tujitokeze leo mpaka saa 10, kila mmoja aweze kupata fursa yake ya kuchagua kiongozi anayemtaka.
Na ni mbunge mteule.
Na mtazamaji, huyu ni mbunge aliyopita bila kupingwa katika jimbo la Ruangwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Amemaliza kupiga kura na amemaliza kuzungumza nasi kwa muda hapa na kutoa wito kwa Tanzania ambao bado hawajajitokeza kupiga kura, basi wajitokeze katika vituo vyao walivyojiandikisha na wakatimize haki yao ya msingi ya demokrasia waweze kupiga kura. Ndivyo anavyotoka na sasa anaingia katika gari lake tayari kabisa, ameshakamilisha zoezi la kuweza kupiga kura.
Channel 10 Up, ni ya tofauti na ya kipekee.